Baadaye majukwaa tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii tunaona kwamba yamesaidia watu wengi kuwasiliana, kushirikiana kimawazo, kusambaza jumbe na hata kubadili jamii kwa jumla. Leo tunaangazia kijana mmoja kutoka Narok aliyebadili mazingira ya kijiji chake kupitia mpango huo.
Kijijini Ewangwan, kaunti ya Narok. Tunakutana na Mike Letura ambaye amechangia kubadili hali ya maisha katika kijiji cha Ewangwan kupitia kwa mtandao.
I will come here because we meet like Michael 7 years ago, and he come to tell me, can I inject your Facebook? I said, okay, yes, why not? And just 7 months ago, he told me his village needs some help. I said, what? What happened? He said, because the no rain, so they very hard to live.
Due to the special and true relationship, friendship between Kenya and Taiwan, between Mike and Alan, so we have a special tie with the people here. That's why this is where we start. Now first, we wanted to really help the people here.
Mike alikutana na Alan miaka 7 iliyopita na kisha kuwasiliana naye kupitia Facebook aliporudi kwao. Baada ya kiangazi kukumba eneo hili, Mike alituma ombi kwa rafiki yake kutuma usaidizi na baada ya miezi 4 Alan aliwajibika. Kadhalika, Alan na marafiki zake wamezuru eneo hili na kusaidia kutatua baadhi ya shida zinazowakumba wenyeji.
4 months ago akatumia sisi food, tulikula mwezi 2 hiyo chakula. Alafu nikaelezea about education ya watoto, saa ingine anateseka bila kwenda shule, alafu tena maji huko ni shida, nikaelezea hizo story yote.
Wakazi wa kijiji hiki wamekiri kufaidika kutokana na mahusiano ya wawili hawa na ujio wa wageni hawa umesaidia kubadili hali ya maisha.
Sisi tumefurahi sana kwa sababu ya usaidizi wa mwangaza ambao umeweza kutupatia kama familia. Tangu zamani ilikuwa ni ngumu kwenda shule, na saa hii watoto wanaenda shule na kusoma usiku ni mbaya, inakuwa ngumu kwa sababu tunatumia kerosene lamp ile kata kadogo, na kwa sababu ya hiyo smoke yake inaleta magonjwa.
Mbali na kupata mwangaza wa nguvu za jua yani sola, wakazi wapitao 150 pia wamefaidika kwa msaada wa chakula walichokipokea wakati wa kiangazi kirefu. Avoga Masi, NTV.